Matunda. Matunda shilingi ngapi?
300 300 dadangu, kila tunda hapo.
Mbona bei kubwa afu matunda vyenyewe vidogo vidogo?
Ah, wakulima mama tulaumu sana kwamba sijui matunda apata kwa shida sana, kwa hiyo lazima bei iwe hivyo.
Na hapo.
Bei ile ile mama, 300.
Tunachukua tu basi ili mradi.
Ah, hamna, karibu tena basi.
Haya, asante.
Ah, shukrani.
Eh.
Hivi kweli unaumwa wewe? Au umenizingua tu ili nije hapa?
Amna, nauma kweli, sio utani. Kweli.
Haya. Mama. Oh, sawa. Nakuja saa hizi, sipo mbali sana. Haya, sawa.
Kwa ndio unaondoka mara hii?
Ya. Mama amenipigia simu, kuna kazi natakiwa nikamsaidia kuifanya. Kwa hiyo inabidi niondoke. Usijali bwana. Kesho nitarudi tena, sawa?
Sawa, ila mimi huwa najisikia vizuri tu nikiwa na wewe. Nakupenda.
Okay. Nakupenda pia. Bye.
Haya, bye.
Bye.
Anko, mbona nimekukatia matunda haya uyali? Shida nini?
Anko, hayo matunda umeyakatakata lakini nilikula kwa sababu hapo kidogo naona umechanganya kidogo na embe, apple. Mimi nimekula kula. Nimekula apple imetosha. Mimi maembe siyapendi kiukweli, machachu.
Haya bwana, kuja niyatafune mwenyewe.
Sasa unadhani anko, Sasa unadhani anko wangu? Anko. Kuna kitu nimekumbuka. Anko, nimekumbuka kuhusu ile pesa yako ambayo unaniambia kuhusu Pesa ya ada ya shule nimekumbuka, na kuna mtu ambaye nilikuwa namdai ile pesa ameshanilipa. Kwa hiyo anko wangu, anko, jiandae anko wangu, jiandae kuhusu kwenda shule.
Hapana anko, ila mimi naona utapoteza pesa zako bure.
Kwa nini anko unazungumza hivyo? Umebadilisha maamuzi? Hautaki tena kusoma?
Anko, najua upo kwa ajili yangu mimi. Mimi ndo kila kitu kwenye maisha yako. Lakini anko, kwa sasa naomba upambanie maisha yako, kwa sababu mimi sina muda mrefu wa kuishi hapa duniani.
Unakosea unavyozungumza hivyo. Ukizungumza hivyo hata mimi unanitoa katika furaha, unanipeleka katika huzuni. Kila siku nakwambia usipende kukata tamaa. Unapoamua kufanya jambo lako, fanya jambo lako.
Anko, najijua mimi ndo najua najisikia vipi, nimebeba maumivu yapi ndani yangu. Nashukuru tu kwa hilo anko.
Naomba unisikilize, nakuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako.
Inatosha anko,
Unakosea.
inatosha.
Nisikilize mimi. Naomba usikatishe ndoto yako. Anko. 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 Nani aliyekuambia kama una muda mfupi wa kuishi?
Nimesoma kwenye mtandao ya kijamii, nasema mtu mwenye ugonjwa kama mimi hawezi kuishi muda mrefu.
Kasi mjomba wangu, ninaomba unisikize kwa makini. Umenisikia? Naomba unisikize kwa makini. Ni kweli umesoma katika mtandao, lakini kaa ukijua katika Google wanaoandika mle ni binadamu kama sisi, wao sio Mwenyezi Mungu. Umenisikia Kasi? Yale ni maneno tu ambayo yameandikwa, hata mimi na wewe tunaweza tukakaa chini tukaandika, na binadamu yote akasoma akagundua na moja kwa moja akaamini hiyo message ambayo tumeandika ni ya ukweli. Sio kila kitu ambacho kinaandikwa katika mitandao ya jamii ni cha ukweli. Kasi, mimi najua kabisa ugonjwa hauna dawa, lakini Kasi, hauwezi kufa leo wala kesho, na ndio maana leo mimi na wewe tuko hapa. Naomba unielewe kaka kunachokwambia. Lakini yako, ukifuata masharti ya daktari, ukifuata masharti ya dawa ambazo ulizopewa daktari kuhusu matumizi, mimi naamini yako utaishi vizuri, utaishi miaka mingi sana duniani. Najua mjomba wangu unamtumikia sana Mwenyezi Mungu, na kila siku unapiga goti, unasali, unaomba. Hem, jaribu kabisa maisha yako kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mungu wako atakusaidia. Ongea na Mungu wako Kasi, atakusikia. Ongea na Mungu wako mjomba wangu, atakusikia. Haya mapito yote yatakwisha mdogo wangu. Umenisikia? Anko, haya mapito yote yatakwisha anko wangu. Naumia, naumia sana anko. Nateseka. Nasononeka kila siku, nakwambia nikikuona uko katika hali kama hivi nakuwa naumia, mimi nakuwa nasononeka. Kwa nini kila siku mimi Kwa nini kila siku mimi niumie? Kwa nini kila siku mimi niteseke? Naomba unielewe ninachokwambia. Umenisikia? Anko, hebu nitazame, mimi ni mtu mzima, machozi leo yananitoka mimi. Naomba unitazame. Anko, hebu naomba tunyanyuke isee. Tuelekee ndani. Umekunywa dawa?
Ndiyo anko.
Ah, simama twende ndani.